Jamii Media, karibu tukuhabarishe. Umma wa Kiislamu nchini umetakiwa kuwa mstari wa mbele katika kujitolea mambo mbalimbali ya kidini, lengo ikiwa ni kuipeleka mbele dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika harakati mbalimbali za kimaendeleo katika jamii inayowazunguka. Wito huo umetolewa na diwani wa kata ya Kihonda Kaskazini Manispaa ya Morogoro, Hamisi Kilongo, wakati akimwakilisha mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Morogoro Musa Kilakala katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani yaliyofanyika katika kata hiyo viwanja vya msikiti wa Luqman. Aidha, diwani Kilongo ameongeza kuwa ili kuijenga jamii iliyokuwa bora katika Uislamu pamoja na ustawi wa dini hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna kila sababu ya Waislamu kuweza kujitolea mali zao na muda wao katika harakati za kidini.
Hakika tukiwa watoaji wazuri, Uislamu utazidi kusonga mbele. Lakini leo unamuona Sheikh Bagula, unaambia umeona kashakuja huyu. La haula. Hamna mwaziri hapo, kashakuja anataka fedha huyu. Hana lolote. Lakini kwa kazi anayoifanya Sheikh Bagula, Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya njema na uhai. Ilitakiwa saizi amepaki renji pale. Renji amepaki pale ili awahi kufika kwenda kwa kukumbusha Uislamu wengine sehemu zingine ili Uislamu ukue. Lakini leo hii kazi yetu kuangalia kanda zako tu. Kanda zako tu, hizo hizo tunaziangalia. Tena naziweke kwa vile nikijua shehe wakati anakuja akanipigia simu anakuja nyumbani. Basi naiweke ili anikute mimi Muislamu yani anakusikiliza. Akiondoka tunatoa na mweka Diamond. Na hiyo ndio mtihani mikubwa tuliokuwa nao Waislamu. Lakini pili, hatuna ushirikiano.
Kwa upande wake, Shehe mkuu wa kata hiyo ya Kihonda Kaskazini Abdallah Said amewataka walimu madrasa za kata hiyo kuendelea kusimamia maadili sambamba na jamii kwa ujumla kuendelea kusimamia watoto wao ili wakuwe katika misingi ya kumpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lengo letu ni kusimamia elimu. Unajua, katika kipindi kirefu sisi kama viongozi wa baraza la BAKWATA tulikuwa tumeshapewa maagizo chini ya Mufti kwamba kila msikiti lazima uwe na maadili, uweke kitengo cha maadili na elimu, na ishuke hiyo mpaka kwenye kila mtoto kupitia madarasa zetu. Nadhani ni mpango wa taifa kwa ajili ya kupambana na mmomonyoko wa maadili tangu kuanzia kwa Mheshimiwa Mufti. Mkakati huu BAKWATA wameuacha kwa Chief Kadhi wetu taifa Sheikh Mnyasi. Idara hiyo ndio isimamie, na tunashukuru sisi Kihonda tumeipokea na tumefanya kazi. Tumeiweka hii idara ya maadili na elimu katika kata yetu ya Kihonda ambayo inajumuisha viongozi mbalimbali wa misikiti na madarisi za kata ya Kihonda. Na kwa kweli tangu tumeanzisha Ramadhani mosi tumeona mafanikio ndani ya 12 tu zilizopita, na mpaka sasa tumefikia lengo hili la kuweka mashindano haya ya kwanza ya Qur'an. Na lengo letu iwe endelevu, iwe endelevu. Na kwa kweli majukumu yake kama ambavyo yameainishwa katika ile risala iliyopelekwa kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya wetu Morogoro mjini, kwanza kuhakikisha kila mwanafunzi katika madarisi zetu anarudi kuwa na maadili mema. Mmomonyoko wa mataifa, mmomonyoko wa maadili kwa sasa hali ni mbaya.
Mashindano hayo ya Qur'ani kata ya Kihonda Kaskazini yameandaliwa na Umoja wa Elimu na Maadili kata ya Kihonda UWAMKIMO, lengo ikiwa ni kuamsha hari ya usomaji wa Qur'ani katika kata hiyo. Pamoja na kuandaa mashindano hayo, umoja huo ulitumia fursa hiyo kuzindua nembo yao rasmi inayoweza kuwatambulisha katika jamii inayowazunguka.
Umoja huu ukiwa na lengo la kudumisha misingi ya maadili katika jamii ya Kiislamu. Lengo ni kupunguza athari za mmomonyoko wa maadili na kujenga jamii thabiti inayofuata mafundisho ya dini. Umoja wa Elimu na Maadili Kata ya Kihonda UWEMKIMO umeanzishwa tarehe 2 mwezi wa 3 2025 sawa na mwezi mosi Ramadhani 1446 Hijiria, ikiwa chini ya Shehe wa kata ya Kihonda Abubakar Abdallah Saidi Mnyengechi.
وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد.
بالطاغية.
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Jamii Media, karibu tukuhabarishe.